Kuhamia. Kama mko na pesa nyinyi mnalipa nini? Number 1 na 28 points. KCB inachapwa na iko na red card. 1-0. Na huyo Abasa alikufa mama akobana huyo goalkeeper. Bwana penalty alikuwa anatoa. Kama vile huyo kijana amefanya hivyo angetoa. Shika penalty mzee anakuhamia. Hivi. Ai, na unajua nasikia watu wakisema ati Abasa. Na huyo Arocho unamjua Fred Arocho. Arocho alicheza mpira.
Sasa namba 14 ati ndio inachapa.
Bado bwana Mike.
Twende, twende, twende. Twende, twende, twende.
Sawa. Utakuja saa ngapi?
Uwanja ilijaa. Eh. Offside.
Tumekuwa tumejitayarisha siku mbili tatu, na hata ukiangalia saizi morali ya vijana imekuwa mzuri. Kile tu napenda tu wamekubali kunisikiliza na kufuata instruction. Ukiangalia game ya leo hatujafanya mistakes nyingi, though we have to pull up, we have to work more harder because this is the starting point yetu. Tumepata mabao 4 of which ningelishukuru sana the credit nimerudishia vijana kwa vile wamework. Ukiangalia substitute zangu nimepeleka substitute mzuri, vile vijana wameweza kucheza kulingana na instruction, na nimeshukuru Mwenyezi Mungu sana kutupatia ushindi wa leo, sababu hakutupa ushindi wa bao moja, Mungu ametupatia ushindi wa bao 4. So ukiangalia hiyo input ambayo kama tumeweka katika timu na vile nimeshukuru milango imefunguliwa, so hata nikicheza na Bandari, Mungu akipenda, nitakuwa na 2 to 3 players ambao kwamba they will be new to the team of good, the players will be so experienced, na nina hakika kutoka saizi tutakuwa na good results. Hatukubali tena ku lose. We don't want to lose again because we want to move from there and go up. But I'm sure we are going to the mid of the league. Ukiangalia saizi vijana, in fact hiyo siku mbili zimekwisha, hata ukisikiza huko Vihiga tournament finals zimekuwa nyingi sana. So vijana walikuwa wanatoroka toroka, unakuta hata nilikuwa sina substitute, wanaenda kucheza hizo tournament. Lakini ukiangalia kutoka tutoke Nairobi na ino wiki kumetulia, kumetulia kabisa, hakuna hizo tournament. So ukiangalia vijana vile wanakimbia leo, they are all of they have played, tumetrain vizuri na tulikuwa tumejua wenzetu weakness yao hawajatrain. So tulijua tukiomba Mungu, Mungu lazima atatupatia na Mungu ametupatia. Tumeshukuru sana, point 3, mabao 4. Natarajia maybe sub window imefunguliwa, maybe kunaweza kuwa na wachezaji wawili watatu wale wataweza kuboost team, kwa sababu this is the high time, lazima pia tujaribu kutengeza timu vizuri. Is the last time because mimi nilipata wachezaji, so nimejaribu kuleta na wale kidogo najua strikers, midfielders, goalkeeper, tuone kama tunaweza kumove from that space and I'm sure we are going to move from that space.